Nianze kwa kukukaribisha wewe Mtanzania ambaye umeamua kutupa dakika zako 30 ili uweze kupata machache kutoka kwenye meza hii ya Swahili Diaspora TV. Mimi naitwa SajoSajo. Niko hapa kuongozana na wewe kwa dakika 30. Karibu ungana na mimi. Swahili Diaspora TV ina mambo mawili tu ambayo wewe Mtanzania tungependa kushare na wewe. La kwanza ni tunazungumza na Watanzania ambao wako hapa Marekani, wako kwa muda mrefu na wana mengi ambayo wanayafahamu kutoka hapa Marekani. Najua mna maswali mengi sana ambayo mnataka kufahamu kuhusiana na hawa Watanzania ambao wanaishi hapa Marekani. Leo niko na Mtanzania ambaye yeye ana mengi sana ya kutuambia kuhusiana na uzoefu wake wa maisha yake ya hapa Marekani. Ataanza kwa kujitambulisha jina lake. Karibu sana ndugu yangu.
Asante ndugu mtangazaji.
Yep.
Naitwa Simon Japhet Hingi.
Karibu sana.
Asante sana.
Naam, nianze kwa kukuuliza wewe una muda gani hapa Marekani?
Mimi hapa Marekani nina muda kama miaka 19. Huu ni mwaka wa 19, like tu kuwa sahihi kabisa ni itakapofika Juni mwaka huu 2019 nitatimiza miaka 19 nchini Marekani.
Unatimiza mwaka wa 19. Naam, huyu ni mkongwe kabisa, pamoja wa wakongwe ambao wamekuja Marekani muda mrefu sana. Unaweza kupiga mahesabu wewe, anasema huu ni mwaka wa 19, sasa atakuwa amekuja mwaka gani? Na labda Watanzania wengi wanapenda kufahamu ujaji wako, uliwezaje kupata nafasi ya kuja Marekani?
Ya, kuna namna nyingi za kuja Marekani, lakini ya kwangu kila mtu atakuja kwa namna moja najua. Na mimi ninayo namna yangu niliyokuja Marekani.
Kweli kabisa.
Mimi nilikuja Marekani na kwenda moja kwa moja kwa namna nilivyokuja hapa, nilikuja kwa njia ya green card.
Okay.
Nilikuja kwa njia ya green card.
Naam. Na wanaipataje Watanzania? Wewe ni Mtanzania na uliipata hiyo green card. Watanzania wengine wakitaka kuipata wanaweza kufanyaje ili waipate?
Tunaiita green card sisi ambao tunakuwa tumepewa ile permanent visa. Yaani unakuwa umepata ile visa ya kudumu.
Ndio.
Unairenew kila baada ya miaka 11. Lakini green card inaitwa diversity visa kwa jina maalum la ki serikali hapa Marekani inaitwa diversity visa, na ni bahati nasibu. Ni bahati nasibu ambayo inachezwa kila mwaka kati ya Oktoba, Novemba mpaka early December.
Okay. Okay. Na unahisi kuna qualifications za kwamba kama unapoenda kucheza ile bahati nasibu kuna vigezo fulani vinaangaliwa pale ili wewe uweze kuqualify kupata, ama ni yoyote tu, haijalishi una elimu kiasi gani, una umri gani, ni yoyote tu?
Haina umri, ila ina qualification za education. Ni kwamba elimu ni lazima.
Okay.
Sasa hivi serikali hii ya Trump ina mpango wa kubadili badili vifungu kadhaa, lakini mimi nilipo cheza hii bahati nasibu, nafikiri ilikuwa mwaka 1999, ilikuwa lazima uwe umemaliza kidato cha sita.
Ndio. Aha.
Na hii sio kwamba unasema nimemaliza. Ukiingia pale ubalozini kama ulikuwa hujaleta vithibitisho kutoka bodi ya mtihani, wao wenyewe wana fax ukiwa umesimama pale na result inakuja, na ikija kwamba ukumaliza kidato cha sita ndio kwa heri.
Aise. Na hiyo ni mpaka sasa hivi
Hiyo ya kidato cha sita inataka kupandishwa sasa iende degree.
ya elimu. Kwa hiyo kama
Ndio Trump anataka kuiweka iwe degree sasa, badala ya kuwa kidato cha sita. Anasema hata wao wanao watu waliomaliza hiyo elimu ya kidato cha sita karibu kila mtu hapa. Kwa hiyo wanataka iende iwe degree sasa. Kwa hiyo hicho ni kigezo cha kwanza.
Alright. Kwa hiyo Mtanzania ambaye anataka ku apply hiyo green card ni lazima aanzie kuanzia kidato cha sita na kuendelea, lakini sasa hiyo iwe kabla Trump hajaipitisha sasa hiyo ya degree, ama tayari imeshapitishwa?
Ndio. Ndio. Ya Trump ametangaza kwamba anataka irekebishe kwa sababu hii ilitungwa nafikiri miaka ya 50 au kabla ya hapo.
Sijawahi kuifuatilia sana, lakini limetungwa zamani sana. Kwa hiyo anasema wakati ule kidato cha sita ilikuwa ukienda nchi kama za Tanzania walikuwa watu wachache sana. Walikuwa watu wamejaa darasa la 4 na la 8.
Yes.
Kwa hiyo ilipotungwa wakati ule ilikuwa inawatoa nje Watanzania wengi wakawa hawezi kushiriki. Unaona? Kwa hiyo kidato cha sita kilikuwa kinatosha kwamba ni elimu ya juu sana, lakini sasa hivi anasema anataka aweke kidato, anataka aweke first degree, hiyo ndio minimum qualification kwamba unacheza. Ukicheza labda ni darasa la saba ukachaguliwa, shida yake ni kwamba utashindwa kuprove, utashindwa kuhakiki kwamba nimemaliza kidato cha sita, na kwa hiyo hutaendelea na processes zinazofuata.
Yeah, kweli. Okay, na wakati wewe unapata ile green card hiyo miaka 19 iliyopita, naamini hata upatikanaji wa pesa ulikuwa kidogo wa shida labda kidogo.
Ndio.
Wewe uliweza kupataje pesa ya kuweza kukuleta mpaka Marekani kwa maana ya nauli, na kama ulikuja, kama ulikuwa na familia Tanzania ukaja nayo huku, gharama zinazidi kuongezeka, ilikuwa kuwaje?
Gharama ni kubwa. Gharama ni kubwa, sio kidogo. Na kwanza labda turudi nyuma kidogo kwamba ni wewe unayecheza hii bahati nasibu ambayo wanaita diversity visa, unayetaka kuja Marekani. Hawa Marekani hawana, walitoa tu nafasi hizi kwa watu wa nchi nyingine kuja hapa kihalali. Wao hawana mpango kwamba watu wanakuja au hawaji. Kwa hiyo wewe unapocheza na umechaguliwa, ni wewe unayetaka kuja Marekani.
Unajigharamia mwenyewe.
Kwa hiyo utajigharimia mwenyewe, kwa sababu niliwahi kufanya kampeni kidogo baada ya kushinda kwamba jamani, kuna kitu kama hiki, nimepiga photocopy makaratasi na wagawia watu wanasoma, alafu maswali wanayoniuliza wanasema, je, nikishinda nitatumiwa tiketi? Sasa mimi nikasema, kwani nani anayetaka wewe uende Marekani?
Yeah.
Kuna mtu anataka, unafikiri kuna mtu Marekani anataka uende Marekani, au kuna mtu fulani Japan anataka wewe uende Marekani?
Nataka wewe uende.
Hapana, ni wewe unayetaka kwenda Marekani. Kama vile ulivyotoka kijijini kwenu ukaja Dar es Salaam, it was not easy.
Ukaja Dar es Salaam labda. Yeah.
Kuna gharama za kuja mjini, kufika hapa, kuna mambo ambayo hukuyatarajia kufika Dar es Salaam. Ni wewe uliyetaka kutoka kijijini kwenu kuja hapa kwa sababu zako mwenyewe. The same unapokuja Marekani, unakuja kwa sababu kuna kitu kinachokuvuta kutoka kwenu kuja Marekani.
Okay. Kwa gharama zako.
Kwa hiyo gharama yote ni ya kwako. Sasa labda nirudi kwenye swali lako, ni kwamba mimi nilikuwa mtumishi wa NBC kuanzia mwaka 1989.
Okay.
Nilikuwa karani wa benki pale City Drive, nilikuwa head office. Kwa hiyo nilikuwa nafanya kazi pale, nikaja nikaacha kazi mwaka 1997. Kwa hiyo nikawa nimefanikiwa kujenga ka kibanda kangu, nilikuwa na kibanda kangu na mke wangu alikuwa anafanya kazi. Jaribu kufanya biashara hapa na pale, haikuwa rahisi. Kwa hiyo nilipopata hii green card nilikuwa nina vijihela kidogo, lakini nisiseme uongo kwamba ilinigharimu sana. Hata leo hii mtu ashinda green card lazima hela zinakuwa nyingi, kwa sababu una visa ya mtu mmoja. Kwa mfano mi peke yangu ilikuwa 400, unalipia ile visa dola 400, na sasa ukizigeuza kwenye T shillings ni hela nyingi tu.
Dola 400. Ni hela nyingi.
Kwa hiyo mimi, mke wangu na watoto wangu wawili, nilikuwa na watoto wawili wakati ule, wote tulikuwa tunalipa dola 400 400. Kwa hiyo hiyo visa peke yake dola 1600.
600.
Halafu tunatakiwa kwenda kufanyiwa medical check up, kwa sababu ukiwa na magonjwa ya kuambukiza ndio hadithi inaishia pale.
Imeishia pale, ya.
Ya, hawatakubali uingie. Kwa hiyo tuna na huendi hospitali tu yoyote, sio Mwananyamala, sio wapi, ni Hindu Mandal wakati ule ilikuwa.
Okay.
Na Hindu Mandal ukienda uende kumkamata dokta unayemjua wewe. Alikuweko dokta ameandikwa kabisa pale jina. Na hawa ni masurgeon, ni madokta wakubwa ambao ukienda pesa unayomlipa hata kama ni kawaida tu ni nyingi. Sasa ukiwa umeshinda green card wamebandika pale 350, 400, inategemea unapima nini. Kwa hiyo hiyo nayo ilitutoa kama 1600 nyingine.
Hiyo hela nyingi sana.
Sasa dola 3,000 mwaka 2000 sidhani kama ilikuwa ni hela ndogo.
Ni hela nyingi sana.
Na hata leo bado sio hela ndogo.
Bado, yeah. Bado ni hela nyingi.
Ya, kwa hiyo hizo ndio ilikuwa gharama. Hapo sijanunua ticket ya kuja Marekani.
Sijui kama nimejibu swali lako.
Umejibu kwa kweli, kwa sababu moja ya maswali ambayo tumekutana nayo kwenye akaunti zetu za kijamii, watu wanauliza namna ya kufika, wanasema tupeni taratibu za kufika Marekani, na je, nikitaka kuja Marekani tiketi gharama yake ni kiasi gani? Sasa of course wengine tumewajibu kwamba kwa sasa hivi tiketi za kuja Marekani ni inategemea na kipindi. Kuna kipindi cha baridi tiketi inakuwa tofauti, na kipindi cha joto tiketi inakuwa tofauti, lakini bado ni sio hela ndogo, ni hela nyingi unatakiwa uwe nayo. Kwa hiyo hayo ndio hasa yalikuwa maswali ya baadhi ya Watanzania.
Sawa.
Lakini kwa kuwa wewe uko na familia hapa Marekani, na kama unavyosema kwamba umekaa hapa miaka 19,
Ndio.
yapo mazuri kuhusiana na Marekani, alafu yapo mabaya pia kuhusiana na Marekani, kwa sababu Mtanzania yeye anaamini kwamba ukifika tu Marekani wewe ni lazima unakuwa una maisha bora. Ukifika tu Marekani wewe, yani pesa unaikuta tu iko mahali, yani watu wana macho fulani hivi wanayo wakiwa Tanzania. Sasa wewe kwa kuwa uko hapa na umeishi muda mrefu, labda unaweza ukawaambia Watanzania hali halisi kwamba pia kuna watu wanalala njaa hapa, pia kuna watu hawana pa kulala, yani maisha halisi ya na sio lazima awe Mtanzania tu ambaye anaishi bila kula.
Ndio.
Wapo hata wao Marekani wenyewe wapo ambao wanaishi bila kula. Sasa wewe unaweza ukatuambia au ukawathibitishia Watanzania kwamba hiyo hali je ipo na waichukuliaje Marekani?
Labda kujibu swali lako vizuri, labda nimchukulie mtu ametoka kijiji kimoja kinaitwa Uhambule, huko ndo babangu mimi alikozaliwa, Iringa.
Wa mkoa gani huo? Iringa, okay.
Labda alikuwa impressed na binamu yake amekwenda Dar es Salaam, na yule binamu yake ni dereva wa daladala pale Dar. Amerudi ana pesa kidogo mfukoni, amevaa vizuri, suruali nzuri, kiatu kizuri na nini. Alafu akamwambia bwana, maisha kule safi, ukija pale nitakuunganisha na nini na hivi. Kwa hiyo yule mtu wa kijijini picha anayoipata, ana kama amewahi kuangalia labda TV, anaangalia majumba yale na nini, anajua labda mmoja hizi nyumba kali hizi magorofa na labda na binamu yangu anakaa na hivi na nini na nini.
Anaishi humo, yeah.
Kwa hiyo ile tunaweza kusema jinsi ambavyo huu mfano unaoeleza wa mtu kutoka kijijini kuja Dar es Salaam, akifika anavyopata shock na kazi ambayo bwana anafanya na masaa ambayo anafanya na muda anaokwenda kulala na ile show fupi ya wiki moja ambayo binamu yake alionyesha kijijini, vinakuwa haviendani.
Tofauti.
Akifika hapa anakuta amevaa shati ya blue na ni vumbi, jua, nini, kila kitu, na akifika hapa anaambia bwana, mimi kwanza sio dereva halisi niye kabidhiwe gari, mimi naitwa
Deiwaka,
daiwaka, something like that. Sasa ukija nitaka kujibu kwamba na kuja Marekani kuko hivyo, utaelezwa mambo mengi sana kule, utaelezwa kila kitu, lakini ni sawa na kutoka na kwenda mahali popote pale ambapo kwa kiwango cha standard pako juu kuliko ulikotoka wewe. Huwezi ukafika pale ukaingia na kufit kwenye ile standard, haiwezekani. Unafika unaanzia mahali ambapo unaweza kuanzia. Kwa mfano mimi nikisema kwamba ukija Marekani ukifika hapa, wewe ndio umetoka dunia ya tatu, huwezi kuanza kuchagua kazi. Mimi nilikuwa karani wa benki kule, nimefika hapa nimejaribu kwenda kuomba kazi benki, wananiambia unajua software gani? Nikauliza kuna kujua software hapa tena kufanya kazi benki? Okay, au program gani yoyote ile yani, au mlikuwa mnafanya kwa system gani?
Baba unaifahamu.
Mimi naambia tulikuwa tunachukua makaratasi tunaandika na wateja wanaandika na hivi na meneja anaandika. Habari ya kompyuta mimi sijui. Kwa hiyo nikaona kwamba huku siwezi kuingia. Kwa hiyo kazi ya kwanza ni kwenda kwenye duka la Kroger na kuomba kazi ile ambayo ni ya chini kabisa. Umewahi kupanga vitu kwenye shelves? Sijawahi. Umewahi kufanya hivi? Kwa hiyo nakwambia basi kasombe cuts kule nje, lete huku ndani. Ndio wanakuanzia hapo, kwa sababu afu tutakufundisha hii ya kupanga vitu kwenye shelf taratibu.
Kwa nenda hatua kwa hatua.
Unaona hiyo? Kwa hiyo hapa kuja hapa Marekani ukishanunua, yani hizi gharama hizi za kule Tanzania, umelipia visa, umefanya nini, umenunua tiketi, sasa umepanda ndege, ukifika hapa hata kama mwenyeji unaye, unatakiwa uanzie pale ambapo unaweza kuanzia. Siwezi kusema chini, pale ambapo unaweza kuanzia, na panaweza kuwa ni pako chini kuliko ulivyowahi kuota.
Yes.
Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo tunakutana hapa navyo hapa Marekani. Lakini kwamba ni nzuri ni mbaya, hiyo mimi kitu siwezi kueleza, ni perception au ni jinsi mtu anavyochukulia. Unaona hiyo? Jinsi mtu anavyochukulia na umetoka kwenye family ya namna gani, ulikuwa unaishi maisha ya namna gani kule Tanzania. Lakini ukija Marekani kuna opportunity nyingi, kuna njia nyingi ambazo ukifuata zitakupoteza. Kwa sababu hapa kuna kila kitu kilichoko duniani hapa ambacho mtu umewahi kuwaza na ambacho hujawahi kuwaza. Hapa vyote vipo. Ukitaka teknolojia umefika, ukitaka uhalifu wa hali ya juu uko hapa.
Naam, hayo ni machache kuhusiana na Marekani. Mimi naondoka hapa muda si mrefu, ninakupeleka mahala ambapo naamini wewe utajifunza mengi, utaenjoy kukuonyesha namna ambavyo Wamarekani wanafanya ama wanaishi kwenye hali ya hewa ya kwao. Manake kwetu sisi tunashangaa barafu, barafu hakuna. Wenzetu huku barafu ni maisha yao. Kwa hiyo nitakupeleka mahali ukaone namna ambavyo watu wanavua samaki kwenye barafu ambayo imeganda, yani kwenye ziwa ambalo limeganda. Sasa watu wanavua samaki pale. Wanafanyaje fanyaje? Ungana na mimi. Naam, kama nilivyokuambia, hali kidogo si nzuri kwa hapa Lake George, na kama unavyoona imebidi mpaka tukimbie mimi na timu yangu nije nijifiche angalau kwenye hii ni stand ya basi. Hapa ndipo abiria ambapo wanashukia. Kwa hiyo imebidi nije nijifiche kidogo hapo kwa sababu kama unavyoona kuna kama kakibanda hapa na hiki ni kioo nimekaa pembeni yake, lakini unaweza kuona kwamba hata shughuli za kibiashara zimefungwa hapa. Maduka yote yamefungwa, hakuna mtu anafanya biashara yoyote kwa sababu hakuna mteja anakuja. Hali si nzuri kwa kipindi hiki, hata biashara si nzuri. Watu pekee ambao wanaweza kuwa wanaenjoy ni wale ambao wanapenda kucheza kwenye barafu. Kama nilivyokuambia kwamba kipindi kama hiki ziwa linakuwa limeganda, unaweza kuliona linakuwa limeganda kabisa kabisa kabisa. Watu wanaweka wana kempu juu ya barafu. Kuna mpaka sasa naona kuna kibanda kiko pale, yule mtu ameweka, lakini sidhani kama atakuwa yuko mule ndani kwa sababu ya hali ya hewa ambayo imetangazwa leo. Leo kutakuwa na hali ya hewa ambayo si ya kawaida kwa huku Lake George. Na huku hapa tulipo hapa Lake George ni unakuwa unaisogelea Canada. Kama unavyofahamu kwamba Canada ni nchi ambayo ya baridi baridi sana kuliko hata hapa Marekani. Kwa hiyo unapozidi kusogea, unaweza kuona kama unaweza kuona ile picha vizuri, yule mtu yuko pale ndani kwenye kile kibanda. Unaona, unaona yuko pale ndani kwenye kile kibanda ana enjoy maisha yake. Wazungu wenzetu wanapenda michezo hii, sisi wa Afrika kidogo tunapata tabu. Na nafikiri unaweza kumuona kamera inamvuta, unaweza kumuona yule pale, yule unamuona pale yuko juu ya barafu. Pale yuko juu ya barafu anatembea. Unaona? Kwa hiyo haya ndiyo ambayo yanatokea kipindi ambacho ili ziwa linakuwa limeganda. Kama nilivyokuambia kwamba kuna meli ziko hapa zinawapa watu tour. Unakuja unalipia pesa, nafikiri kama dola 10 na kitu hivi unalipia kwa ajili ya kupata hiyo tour. Inakuzungusha kwenye hili ziwa mpaka pale linapoenda kuishia Lake George. Kwa hiyo haya ndio mazingira ambayo hasa mimi nilitaka nikuonyeshe wewe Mtanzania ufahamu tunaposema kuna vitu ambavyo sisi hatujavizoea, vitu vigeni kwetu, basi hivi hasa ndio ambavyo mimi nimependa kushare na wewe. Naendelea kukupa view ya Lake George ilivyo ili wewe uweze kuifahamu na uone tunachosema tunaposema kwamba ziwa limeganda na watu wanavua kwenye ziwa. Hiki ndicho hasa kinachotokea. Nimesema leo huwezi kuona watu wanavua kwa sababu watu wengi wamekimbia baada ya kuwa na watu wa hali ya hewa walitangaza kwamba leo kutakuwa na storm, lakini pia snow inaweza kadondoka kwa ukubwa wa inchi 18 mpaka 20 na kitu. Kwa hiyo watu wengi wamejihami na kurudi majumbani kwao. Lakini unapokuja hapa siku nyingine za kawaida tofauti na leo, basi utakuta watu wanavua, wanatumia drill kuvua samaki. Samaki yuko maji kama unavyoona hapa, kuna baadhi ya maji ambayo hayajaganda. Kwa hiyo manake chini kuna maji ambayo hayajaganda.
Kwa hiyo anapodrill anaingiza ndoano yake, akifika kule chini samaki wapo. Kwa hiyo anavua samaki anamleta juu, na ndio hasa hata yule unayemwona na kempu yuko pale amekempu kwa sababu hiyo. Basi naendelea kukupeleka engo nyingine ya Lake George ili uweze kuendelea kuifahamu Lake George zaidi. Nimejaribu kuja karibu kabisa na yule bwana ambaye yuko kwenye kile kibanda ili kuwaonyesha namna gani bwana anafanya mambo yake akiwa kwenye snow. Sababu hii ndo kazi yangu. Mimi nimeamua kwamba Watanzania lazima muone ama mjifunze mawili matatu kutoka kwa wenzetu. Basi nitajitahidi kufanya kila ninaloliweza ili muweze kuenjoy Swahili Diaspora TV. Naam, nimekaribia kabisa. Nafikiri unaweza sasa kumuona kwa karibu zaidi yule mtu ambaye nilikwambia yuko kwenye kibanda na yuko juu ya barafu. Ya. Kibanda ni hiki hapa. Unaweza ukakiona. Na hii ni barafu imeganda kabisa, unajua. Yaani sio swala la kwamba tunatania, ni kwamba imeganda na ndio maana kile kibanda kimeweza kukaa pale unapokiona. Kwa hiyo yule bwana yuko mle ndani na anavua samaki. Nafikiri activities za kuvua samaki labda leo amezisitisha kwa sababu ya hali ya hewa. Lakini hivi ndio hasa hao wenzetu wanavyofanya, na ni vile tu kwa sababu ya hali ya hewa. Hata mimi ninatamani ningekanyaga pale uone kabisa, nikuonyeshe live kwamba naweza kukanyaga na sidumbukii, pameganda, imeganda kabisa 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 kama unavyoona. Kuna sehemu pia za starehe. Kuna sehemu za starehe hapa hapa watu wanakuwa wanapata burudani zao wakiwa kwenye ufukwe wa Lake George. Kama unavyoona hizi zote ni pub ambazo kwa sasa zimefungwa kwa sababu ya hali ya hewa. Ziko pub zimeongozana na kuna kuwa na boti hapa hapa pia ni parking. Hapa ni parking ya boats. Kwa kuna boats nyingi huwa zinakaa hapa kwa ajili ya mtu anataka kwenda kucruise na boti yake na nini, basi hapa ni moja ya sehemu ambayo unaweza ukapaki. Sisi ndo kidogo kama ninavyosema, narudia tena kwa mara nyingine, sisi tunateseka kidogo na hali ya hewa hii. Tunateseka kidogo na hali ya hewa, na nashukuru Mungu kwamba hatujapewa hali ya hewa kama hii kwetu, manake sijui tungeweza kudili nayo namna gani. Unaona jinsi hali ilivyo ngumu. Nia yetu hasa ilikuwa kukupa wewe yale ambayo ungeweza kuenjoy, lakini cameraman wangu, director wangu, hali ya hewa imemshinda na kama unavyoona storm inadondoka. Kwa hiyo tunakimbizana kuwahi kwenye gari kwa sababu unajua tena sisi hatujazoea hali hii. Kwa sababu ya hali ya hewa nimelazimika kukatisha tour yangu. Sasa ninaamini wiki ijayo nitaimalizia tena, kwa hiyo usiondoke, bado kuna mengi sana ambayo unahitaji wewe kuyafahamu kutoka hapa Lake George. Basi tukutane na mimi Jumapili kwenye kipindi kingine cha Swahili Diaspora TV.